Sabasi ni mwamba, Sabasi ni mwamba, Sabasi ni mwamba, Sabasi. Mwamba huyo mwamba, aliamba ni mwamba, mwamba huyo mwamba, aliamba ni mwamba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni bishara iliyokuwa njema kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa watu wa ardhi ya Kongo na hasa katika maeneo ya Goma. Huu ni ujio bora kabisa wa Al-Akh Sheikh Sabasib El-Kubra mnamo tarehe 24 ya mwezi wa huu wa tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala, atakuwa Kongo katika ardhi ya Goma. Kwa hivyo nyinyi nyote ambao mmesibiwa sana na maradhi ya aina mbalimbali, ikiwepo amradhu shaitani, maradhi yanayotokana na mashaitani, lakini kwa wale ambao maradhi yanatokana na sihri na uchawi, na hata yale al-amradhu al-fizyai, maradhi ya kibaiolojia au maradhi yanayotokana na tafiti za kisayansi katika aina moja au nyingine. Lakini kadhalika kwa wale ambao wenye shida na mitihani mbalimbali, wewe ni mgombea, unahitaji Mwenyezi Mungu akujalie nafasi unayogombea uweze kuipata, au kadhalika wewe ni mchimbaji wa maadini, ikiwa dhahabu, almasi na maadini mengine ya aina kadha wa kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Sabasib El-Kubra ni mtu ambaye aliyobobea sana katika maalumati hayo. Hii ndiyo fursa yenu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo utataka mawasiliano naye, namba ndio hizi unaziona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana naye, mambo yatakwenda vizuri. Atakuwepo katika ardhi ya Goma mnamo tarehe 24 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa hapo kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo fanya haraka, watu ni wengi sana wanaomuhitaji, na wengi sana tayari wametamani kukutana naye, na wengi sana tayari wamesikia, wameona faraja baada ya kuona ujio huu wa Sheikh Sabasib El-Kubra. Hivyo nawe jitahidi kuwa ni mmoja katika wale ambao mtakutana naye, zungumza naye, mweleze mashakili yako, huenda akatoa ushauri wa kutatua shida zako na mafanikio tukaenda kuyafikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sabasi ni mwamba, Sabasi ni mwamba,